Watafiti mbalimbali wa zao la kahawa nchini wametakiwa kujikita zaidi katika kufanya utafiti wenye tija ili kuwawezesha wakulima kuzalisha kahawa kwa wingi na yenye ubora ambayo itawawezesha wakulima wa zao hilo kuuza kwa bei nzuri kwenye masoko ya ndani na nje ya nchi na kukuza zaidi kipato chao. Wito huo umetolewa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, Bwana Pololet Kamando Mgema, katika maadhimisho ya siku ya kahawa duniani yaliyofanyika kimkoa katika wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma.
Sasa wale ambao mnafanya utafiti, naomba muwe mnafanya utafiti wenye matokeo yaliyo sahihi ili kuwaongoza wakulima kwenda kwenye tija. Tunatambua kuwa ili mkulima aweze kuzalisha kwa tija, swala la bei nzuri ni jambo la muhimu. Kwa kuliona hilo, Bodi ya Kahawa inaweka mazingira rafiki ambapo wanunuzi wa mnadani na wale wa ngazi ya mkulima watanunua kahawa kwa bei nzuri itakayomnufaisha mkulima.
Tatizo la unywaji mdogo wa kahawa kwa wananchi hapa nchini ni moja ya sababu kubwa inayochangia mporomoko wa bei ya kahawa kutokana na kutegemea kuuza kahawa kwenye masoko ya mataifa mengine pekee.
Sisi bado ni changamoto kubwa. Kwa mfano, mwaka huu kahawa nyingi zimeshindwa kuuzwa kwa wakati kwa sababu tu ya myumbo wa bei. Wakulima wamekataa kukoboa kahawa kwa sababu bei zimeendelea kuporomoka kutoka dola 230 hadi kufikia dola 170. Hii ni hatari, lakini kama tungekuwa tunakunywa wenyewe zaidi ndani ya nchi, maanake tungeimarisha kilimo chetu, lakini tungekuwa na soko la uhakika ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Hata hivyo, mjumbe wa bodi ya kahawa Tanzania Bwana Gotthard Haule anataja mkakati wa Tanzania ikiwemo mkoa wa Ruvuma katika kufikia malengo ya kuzalisha kahawa hadi ifikapo mwaka 2025.
Sasa hivi kinchi tuna mkakati wa kuongeza uzalishaji kufikia tani 300,000 ifikapo 2025. Ukiangalia mchanganuko huo, sisi mkoa wa Ruvuma tunadaiwa tuwe tumezalisha tani 75,000. Kwa hivyo tuna kasafari karefu na
Kutoka Nyasa mkoani Ruvuma, mimi ni Anifa Saidi. Usiache kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele na endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli yetu kwa jina la Selous TV, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Selous FM TZ.
Selous TV, tupo pamoja.